Mason, leo hii unanigeuka. Si ndio wewe ulikuwa unanifuata wewe, unanitongoza wewe, unasema unanipenda. Nimekosea sana kukuamini Mason.
Nani mimi? Au kuna kopi yangu nyingine labda? Wewe ushawahi kuongea na mimi kitu gani? Mimi nakumbuka nilikubaka tu. Nilipunguza upulu wangu fresh.
Alinivua heshima yangu. Bikra, Bikra wa machozi, damu ya ndugu haiwezi kufutwa, lakini chuki inaweza kuiua. Bikra, Bikra, Bikra wa machozi, Bikra, Bikra, Bikra wa machozi, Bikra, Bikra, Bikra wa machozi. Dada kanigeuza kuwa kilio cha usiku.
Bikra, Bikra, Bikra wa machozi. Bikra, Bikra, Bikra wa machozi. Mapenzi ya damu yamekuwa sumu. Leo familia imebaki majivu.
Tulizaliwa tumeshikana mikono, mama akasema nyinyi ni baraka zangu. Mmoja akaenda njia ya kanisani, mwingine akapotea mitaani.
Udada ulikuwa wa maombi, mimi nikaitwa malaya wa mtaa, lakini sikujua moyoni mwako kulikuwa na wivu.
Vipi ndugu yangu za hapa?
Ah, safi, karibu.
Haya, asante. Vipi, naona umependeza mwenyewe.
Asante, na uzuri nao pia unachangia, si unajua tena.
Mambo mengine?
Ah, safi, nipe mpya.
Nimekutana na yule mtoto unamwita nani? Aileen.
We, yule mamake ambaye alomfukuza?
Ndo huyo huyo nimekutana naye dada.
Wapi?
Sokoni. Unajua ni ana hali mbaya.
Ehe.
Yaani mtoto nimemkuta ni anaombaomba.
Jamani. Ah, yule mama jamani, hana hata huruma. Kumfukuza mtoto wake mpaka kuhangaika masokoni jamani, kama hana mama.
Yaani ndugu yangu nimekuja hapa ili twende kwa yule mama tukamwombee msamaha yule mtoto.
Shoga, yule mama alivyokuwa na roho ngumu, mwanae tu wa kumzaa kamfukuza. Sembuse sisi atatuelewa kweli?
Atatuelewa tu yule mwanamke mwenzetu, tutamuweza tu.
Hapana, kwa kweli siendi. Hapana, jinsi ninavyomuelewa yule mama alivyokuwa na roho mbaya, mimi naogopa shoga yangu.
Mimi naamini yule ni mwanamke mwenzetu, atatuelewa kwa sababu na yeye kashazaa, lazima ataelewa uchungu wa mtoto anaujua, ataelewa. Yaani leo imeniuma sana mimi kama mzazi, yaani kama ulishai kupitia uzazi lazima leo mimi imeniuma sana. Kwa hiyo naomba tunyanyuke twende sasa hivi, yaani hata ndani usiingie, twende kwa yule mama.
Haya, tukajaribu.
Bikra, Bikra wa machozi, damu ya ndugu haiwezi kufutwa, lakini chuki inaweza kuiua. Bikra, Bikra, Bikra wa machozi, Kilio cha usiku.
Bikra, bikra, bikra wa machozi. Bikra, bikra, bikra wa machozi. Mapenzi ya damu yamekuwa sumu. Leo familia imebaki majivu.
Vipi familia? Mbona mawazo?
Wamshua vipi? Mbona ni una kama una fikra za mbali sana, unawaza nini?
Kila kitu nakifahamu.
Nakifahamu vipi? Elezea nini tatizo? Kama kuna dili sema tunasebenza. Sasa hatulembi mwandiko, unaelewa?
Nahitaji ushauri kutoka kwenu kuhusiana na ule mpenzi wangu. Wewe ushanipa ushauri wako na bado naufanyia kazi, ila bado sijamsikiliza ndugu yangu.
Kwa nini ushauri gani?
Yule demu niliyombaka ana mimba yangu. Yule mpenzi wangu ameniambia nimshawishi dadake akatoe mimba. Kama wewe unachukuliaje hilo swala?
Ko yaani blaza, hapo mimi ushauri wangu, yaani kusema ukweli, mimi ushauri wangu, kumbuka ni namba eh? Namba tasa ambayo igawanyike wala kwa moja eh? Kwa hiyo kwenye hilo swala kama ule dada yake au mdogo wake ule ndo ka afiki ule mwanamke atoe mimba, mimi mwanangu pale, mimi mwenyewe ule demu simpingi kama amesema hivyo. Ushauri wangu mimi nataka atoe mimba.
Bikra, bikra wa machozi, damu ya ndugu haiwezi kufutwa, lakini chuki inaweza kuiua. Bikra, bikra, bikra wa machozi, bikra, bikra, bikra wa machozi, bikra, bikra, bikra wa machozi. Dada kanigeuza kuwa kilio cha usiku.
Bikra, bikra, bikra wa machozi. Bikra, bikra, bikra wa machozi. Mapenzi ya damu yamekuwa sumu. Leo familia imebaki majivu.
Tulizaliwa tumeshikana mikono, mama akasema nyinyi ni baraka zangu. Mmoja akaenda njia ya kanisani, mwingine akapotea mitaani.
Udada ulikuwa wa maombi, mimi nikaitwa malaya wa mtaa, lakini sikujua moyoni mwako kulikuwa na wivu wa kuniangamiza. Ulinipangia mtego wa giza.
Ukaniuza kwa mbwa wa dunia, usiku ule damu ililia, lakini kimya changu kiliniua.
Nilipata mimba kwa machozi, mama akasema toa hiyo aibu. Nilikimbia nikiwa na tumbo, nikakumbatia baridi ya jiji. Geto ilinipokea kwa maumivu, pombe zikawa.
Nichukua nikidhani labda ni faraja.
Siku nikakukuta pale pale, dada yangu, uso wa ibada, lakini ukweli ulipojitokeza,
Ukawa we chanzo cha dhoruba, ukaniteka kwa tamaa ya pesa, ukamuuza dada kwa mikono michafu.
Ya Johnson nilikuwa nakuheshimu sana. Ila katika hilo leo ulizungumza. Ah, mwanangu wewe jau sana yani. Yeye unashauri familia. Amwambie shemeji atoe mimba. Eh? Muuni huyu muda wote anaweza kapigwa akafa. Au zingatie huyu mkubwa kashakuwa. Si unaona kaanza kuota umvi. Eh? Huyu sio muda unaweza hizi kazi zetu mwanangu, kitu ambacho kijue. Unaweza ukapigwa ukafa. Pantikiwa ache namba. Utakuja kupalilia kaburi lako. Sasa wewe unataka kuache nini? Hujui kama ukifa hujazaa hata mtoto na unawekewa mkaa.
Kwa mimi mjinga, eh? Mimi sina akili au vipi? Wanchukulia poa, kumbuka sisi tunakulealea tu hapa mdogo wangu.
Oh, ah mwanangu wewe jau.
Haina haja kulumbana. Nimesikia ushauri wenu. Nashukuru sana mtoka mbali kwa ushauri wako mzuri. Johnson, ushauri wako hauna kichwa wala miguu.
Kwa blaza, yani unanichukulia mimi poa, unanichukulia simple, unamfagilia uboa mmoja tu yani.
Na?
Eh? Unamchukua, yani unamfagilia huyu unaona ndo chafu yako, hii ndo namba yako au vipi? Kwa mimi sina maana au vipi? Mimi kwanza leo nakataa kama hivyo yani.
Bikla, Bikla wa machozi, damu ya ndugu haiwezi kufutwa, lakini chuki inaweza kuiua. Bikla, Bikla, Bikla wa machozi, Bikla, Bikla, Bikla wa machozi.
Anti, naomba hela.
Okay.
Anti, naomba hela.
Hela. Mama, mi sina hela.
Anti, wewe mwizi nini?
Naomba hata nifanye fanye kazi nikusaidie hapa, mama, sina hela.
Mama Ibra, samani.
Saizi biashara.
Samani. Katumia shilingi ngapi?
Mbili.
Basi takulipa mimi. Side change.
Asante kaka.
Unaitwa nani?
Naitwa Eli.
Dada, samani. Umekuja hapa umekula cha nini supu, alafu una hela. Wewe umetokea sehemu gani?
White House.
White House.
Eh,
Na huku mjini ulikuja kufanya kazi gani mpaka inakuwa inakuta hali alafu binti mzuri? Unastahili binti kuwa nyumbani au kuwa kwa mume wako. Ilikuwa kuwaje hasa mpaka kwa hivi? Alafu unakuja kula huna hela.
ni story ndefu kakaangu.
Pole pesa. White House unaishi kwa nani?
White House naishi kwa wazazi wangu wote wawili.
Wote wawili wapo wote. Basi poa, nitakutafuta kwa muda wangu. White House niulize kwa mzee nani?
Kwa mzee White House kwa mzee, yaani kakaangu nimechanganyikiwa, yaani hata sielewi hapa.
Basi haina shida, haya nenda.
Ah, asante.
Haya, kwa heri.
Bikla, Bikla wa machozi.
Tamani usingezaliwa, unaiona chungu dunia. Unatamani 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 usingezaliwa, unaiona chungu dunia.
Karibuni.
Asante. Mama Don tumemkuta?
Dada hayupo, kasafiri zake, yuko Marekani.
Tumekuja maana katika pitapita zangu juzi sokoni nimekutana na Dolini. Namwona mjamzito afu anatia huruma, yani ni anaombaomba. Nikasema ngoja niende kwa yule mama jirani yetu tuje tumuombe samahani. Alikuwa nikafanya kosa gani?
Yaani dada, hata wewe mwenyewe ungemuona mtoto jinsi anavyotia huruma. Irene yani amekuwa kama chokoraa, anaombaomba ovyo sokoni. We kama mzazi, wewe kama mama, wewe kama mwanamke mwenzetu, kikweli roho imetushinda. Tumeamua kuja tumuombe msamaha. Mtoto anapitia changamoto sana, anaishi kwenye mazingira magumu sana. Dada yangu, msameheni.
Dada, habari saa hizi?
Bila shaka wewe ni Irene. Na leo siku ya pili tunaonana. Na leo nimekuta uko kwenye huzuni kubwa tofauti na ile ya mwanzo.
Story ndefu.
Mna kingine au ndio hicho hicho kilichowaleta?
Hapana, hakuna kingine kilichotuleta, ni hicho hicho cha huyo mtoto tu. Roho imetuma kama mzazi.
Ndio kilichotuleta dadangu, hamna kitu kingine.
Stop kwanza dada. Sidhani kama hata wewe unalea watoto wako vizuri. Umeelewa? Kama hamna baada nyingine, naomba muondoke. Mmekalia tu umbea msiofanya yenu, kufata habari za watu majumbani kwao, wanafanya nini, wametoa hichi, wameingiza hiki. Haya, tokeni.
Yamekuwa hayo.
Ndio habari ndio hiyo. Umbea tu, mmekalia umbea kila saa kufuatilia maisha ya watu. Waangalie kwanza mikope kama machachana. Macho. Kama haribu tu mito hapa.
Bikra wa machozi, damu ya ndugu haiwezi kufutwa.
Jaribu kunishirikisha hicho kitu kinachokusumbua. Naweza nikakusaidia dadangu. Stori gani hiyo dadangu?
Kaka, nilimwamini mtu. Nilimwamini mtu.
Okay.
Nikampa nafasi. Leo yamenikuta kakaangu. Yaani ilikuwa hivi kaka.
Mrembo.
Abe.
Naona umependeza kinoma.
Asante.
Niambie.
Nimekaa mwenyewe nikafikiria, nimeona tu nikupe nafasi kwangu.
Hem, rudia tena, sijasikia vizuri.
Nimekukubali.
Nimefurahi kusikia hivyo. Hayo unayoongea ni ya ukweli kutoka moyoni mwako?
Ndiyo.
Sawa. Mimi pia nakupenda sana kutoka moyoni mwangu.
Sasa napenda ukiwa na mimi ubadilike, ufanye matendo ya kumcha Mungu, uwe Mkristo wa kweli.
Nitajitahidi kufanya hivyo. Ila naomba uwe unanipitia tunaenda wote kanisani.
Sawa, usijali kuhusu hilo.
Au vipi?
Na hivyo ndivyo kuwa.
Bikra wa machozi, damu ya ndugu haiwezi kufutwa, lakini chuki inaweza kuiua. Bikra, bikra, bikra wa machozi. Bikra, bikra, bikra wa machozi. Bikra, bikra, bikra wa machozi.
Lini? Njoo. Kaa hapo. Vipi?
Safi.
Mbona hivyo?
Mason, mimi mjamzito.
Unasemaje?
Mimi mjamzito.
Mjamzito huwa nani?
Na ujauzito wako Mason.
Yaani una mimba msela sio? Unajua mimi sijawahi kukupenda wewe, sijawahi kukufikiria hata siku moja katika maisha yangu.
Mason, kwa ile siku ulivyokuwa unanifuata, unanitongoza, unaniambia unanipenda, kumbe ulikuwa unanidanganya.
Ushawahi kuona muni anapenda demu?
Mason, leo hii unanigeuka. Si ndio wewe ulikuwa unanifuata wewe, unanitongoza wewe, unasema unanipenda. Nimekosea sana kukuamini Mason.
Nani mimi? Au kuna kopi yangu nyingine labda? Wewe ushawahi kuongea na mimi kitu gani? Mimi nakumbuka nilikubaka tu. Nilipunguza upulu wangu fresh. Sasa hivi unaniambia tena kuhusu mambo una ujauzito wangu. Yaani ujauzito huo ni kivipi yani? Unihakikishie ukweli ujauzito kivipi yani?
Mason, niko serious. Na ujauzito wako eti wewe ndio mwanaume wangu wa kwanza. Sijawahi kukutana na mwanaume mwingine zaidi yako.
Sasa hapo unanijazia inzi, unalialia nini? Kitu gani?
Mason, nilikukubali kakupa nafasi uliokuwa unaiomba siku zote, leo hii unageuka.
Una uhakika sio unataka unibabatize kesi tu hivi na hivi? Ujue mimi muuni. Sipendi mambo ya kusingiziwa singiziwa.
Mason, wewe ndio mwanaume wangu wa kwanza. Sijawahi kukutana na mwanaume mwingine zaidi yako.
Sasa unapoongea na mimi ukilia, yani ina maana kwamba sio issue. Wewe ongea vizuri nikuelewe. Unapoongea ongea hivi unalia lia kitu gani hapo? Kuna msiba hapa au? Nyamaza. Nisikilize. Una hakika hiyo mimba ni ya kwangu mimi kweli?
Nimeshakwambia mimba ni ya kwako. Sijawahi kukutana na mwanaume mwingine zaidi yako Mason.
Basi nyamaza mama mtu. Sawa eh? Hapo umenifurahisha sana kusikia kama una ujauzito wangu. Nyamaza, sawa eh? Nyamaza. Basi nyamaza, nyamaza. Nyamaza basi na wewe. Ah. Wewe Mama Kavumbi nakuita kuanzia leo Mama Kavumbi, au unasemaje?
Bikla wa machozi, damu ya ndugu haiwezi kufutwa, lakini chuki inaweza kuiua.
Wewe mwanangu kutoka mbali. Mzee baba. Nimekuletea chombo hichi.
Ah, umeniletea umejiletea.
Si mama mtu? New mama mtu. Yaani new model. Ile kule kwa black, hii white. Vipi, mbona unashangaa sana?
Mnafahamiana na huyu?
Haya mambo mengine tutaenda kuongea geto.
Wewe sasa alikuwa anataka kuniibia simu ile siku.
Basi nimekwambia tuanze tu geto. Huyu yupo chini yangu mimi. Mimi ndo Mason Jako Ntawa. Wakina John May wote utawaona. Wakina Mangi Chogo wote utawaona.
Weka vile kwa kitu sikielewi hapa.
Ah ah. Sasa nataka kuja jiji kitu gani? Wewe tuanze tu geto tukaongee. Unasema una ujauzito wangu? Wewe tuanze tu geto. Unajua mimi kama tulivyoongea pale. Wewe tuanze tu geto. Oya. Nipo na mama mtu ndani.
Haina noma.
Usiogope, ana noma. Sikiza nikwambie. Yule boya tu. Sawa. Mambo mengine yote utayajua hapa.
Na hapa ndo geto kwangu. Umeona? Dondo la geto ndo hili hapa. Kabla ya kuja huku nilikuuliza, je, unaweza kuishi maisha ya kiuni? Umeona? Hapa ugali mlo huu, chai togwa, kitafunio mapera, mlango wa makuti, funguo kisu. Tunaelewa? Chamba wima. Kuoga ushazoea kuoga hivi, sawa, kuoga hapa kuta hapa sisi wauni sometimes tunakaa wiki nzima, wiki mbili tuogi. Unaelewa? Kwa hiyo hapa cha msingi hapa tunaishi tunatulia hapa. Unaelewa? Lakini kuhusu mambo ya kuzingatia, sababu kuna mazingira yangu hapa. Misoso utakuwa na kusaza yani. Nikienda huko mimi kunyandua nini, nienda kushusha ndo vishano, nienda kuiba nini, ili bado ukae katika maisha mazuri. Kwa hapo ndo geto hapa.
Kwa unaenda kunyandua tena?
Sio kunyandua mademu, yani vishandu. Mwanamke ushaanza kunena hivyo mapema hivyo. Na twende ukakae pale ukatulie. Mpita pale kwa ngoja nivue shati langu kwanza. Sikia joto sana.
Mambo.
Safi mzima.
Mzima kwema?
Kwema.
Jamani nimemkuta.
Jamaa leo sidhani kama umemkuta, hayupo. Wewe.
Hebu niache. Irene.
Nori. Ina maana umenifuatilia kote huko juu?
Yaani Irene, kumbe unaishi na mwanaume wangu?
Wewe. Nenda kwanza. Nitakutafuta kijiweni baadaye, nitakuja kijiweni tutaongea vizuri. Wewe mwache huyo mwanamke. Umeelewa?
Kirahisi hivyo yaani unaniambia nitoke?
Haya yote umesababisha wewe. Usitaki mimi niongee vitu vingi hapa ukafaidisha watu wengine. Huyu kwanza ana mimba yangu mimi. Unaelewa? Huyu ana ujauzito wangu. Wewe. Unataka kufanya nini?
Niache uone ninachokifanya nini.
Naache uone nafanya nini? Wewe.
Yaani unanipiga kwa sababu ya dadangu?
Hii ngoma yana ujauzito wangu, ana mimba yangu huyu. Huyu ana mimba yangu mimi. Afu wewe sitaki kuongea vitu vingine nikamfaidisha wewe akaja kujua kila kitu. Haya yote unataka wewe, naomba utoke.
Siwezi kutoka humu ndani.
Siwezi kutoka humu ndani. Irene, ngoja.
Hebu niache huko. Niache.
Toka.
Niache.
Toka.
Niache huko.
Toka. Toka. Wewe ngombe mruhusu wewe ingie ndani hapa.
Lazimisha mwenyewe.
Oya wewe, nitakuja kukuzingua mwana.
Kaingia mwenyewe.
Haya yote umesababisha wewe. Hebu naomba usepe. Sepa bwana.
Oya, sikia. Si unajua kama ndugu wale.
Ndio, lakini sasa hivi safari umechukua kibonge. Wewe
Yote kasababisha yeye mwenyewe, si ndio ile dili ambayo nakwambia?
Wewe ndo katoa dili.
Kanipa dili yeye. Eh? Na tushapiga hela tayari kwa mama yake. Kwa hapa ya kupana kuja tu. Safari South Africa niliyokuambia. Achana naye keke. Mimi nipo ndani na ngoma mpya. Akija tena usifungulie mlango.
Bikla, Bikla wa machozi, damu ya ndugu haiwezi kufutwa, lakini chuki inaweza kuiua. Bikla, Bikla, Bikla wa machozi, Bikla, Bikla, Bikla wa machozi, Bikla, Bikla, Bikla wa machozi.
Hapo 5,000 dadangu.
Dada kanigeuza kuwa kilio cha usiku.
Chenji.
Bikla, Bikla, Bikla wa machozi. Bikla, Bikla, Bikla wa machozi.
Ah. Kijana mambo vipi? Dada mambo vipi?
Salama mambo.
Samani. Njia ya kwenda Saranga iko wapi?
Sana. Saranga ni huko ulipotoka.
Jamani, jamani, pochi yangu. Pochi yangu kaka, pochi yangu jamani. Ai, jamani, pochi yangu.
Dada, dada. Wale wezi mimi nawajua. Na washakuibiaga mke wangu. Na hasira nao sana. Najua jinsi gani ya kuwapata.
Kweli kaka, mimi vitu vyangu utavipata. Mle kuna vitu vyangu vya thamani sana mimi jamani.
Naomba panda kwenye bajaji. Nijue jinsi gani ya kuwakamata. Panda dada.
Unaambia kweli lakini.
Usijali, niamini.
Alinivua, alinivua heshima yangu, alinivua ndoto zangu mbele ya dunia. Tulizaliwa tumbo moja, tukacheza udongoni, nikakuona mwanga wangu kwenye giza la moyoni. Sikujua moyoni kulikuwa na kivuli, kivuli cha wivu kilichokuwa kimya kimya. Usiku ule ulibadilisha maisha yangu, sauti yangu ikageuka kilio cha.